Matatu wa Tanzania kufahamu, tunaelekea kwenye pambano la Panchi kwa Heshima. Zoezi kwanza la afya limekwendaje na mpinzani umemuona hapa kwa kipindi kile cha maandalizi ndio leo mnaonana, unamzungumziaje pia?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa, cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu. Ni kitambo sana sijacheza Bongo, nacheza nje. Ila cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa afya njema, tumepima afya njema, niko vizuri na mpinzani wangu naye yuko vizuri, kashapima afya. Kwa hiyo sitaki kuongea maneno mengi sana, ila siku hiyo majaji wataamua, mashabiki wataamua. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi sitaki kuongea sana, kuchamba sana, nataka nionyeshe kazi. Yaani nataka nionyeshe kazi, yani kwamba Maigwisa ni nani.
Watu wanadai kuwa mpinzani wako ana punch kali na vile vile ana tanki kubwa ama ana tanki la kutosha, ila wewe una punch kali ila upepo kidogo ana mashaka nao. Unawaambiaje wapinzani?
Mimi hiyo siku nataka mashabiki hiyo siku, unajua nini? Siku zote usimkataze mtu anachokisema. Yaani usimkataze mtu, usimkatalie tanki sijui nini, sijui panchi. Mimi siongei sana. Nataka hiyo siku ifike, afu tujue mbivu na mbichi.
Vipi utampiga kipigo kile kilichowakuta wenzake ama utamuonea huruma
Yaani naweza nikasema yani hicho kitakuwa ni kidogo.
kile kilichopita kwa wenzake?
Kile kitakuwa ni yani cha kawaida. Yaani hii ni message kwa watu mabondia ya kilo zangu. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi yani atakavyokuja kivyovyote hana bahati. Yaani hana bahati kabisa. Ushanielewa?
Shukrani. Maigwisa umemwona. Kwanza tuanze kwenye shana nilio. Oh, kimaliza hapo Bisho. Majina matatu ya Tanzania kufahamu, zoezi limekwendaje na vile vile kwa upande wa maandalizi yamefikia wapi? Tumebakisha wiki moja sasa.
Awali ya yote kabla ya kujitambulisha, kwanza ni wasalimu ndugu zangu wa Waislamu, asalamu alaikum. Lakini pia ndugu zangu wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nadhani sisi sote tupo katika miezi mitukufu ya mifungo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ndugu Waislamu, lakini pia mwezi mtukufu wa Kwaresma kwa ndugu wa Kristo. So kwa majina naitwa Pius Simon Mpenda. Ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Naamini kazi zangu mnaziona na nimejiandaa vizuri kwenda kukabiliana na mpinzani wangu Joseph Maigwisa hiyo siku ya tarehe 21. I think Maigwisa ni bondia mzuri, nimeona kazi zake anazozifanya, so nimejiandaa vizuri kwenda kukabiliana naye. Yeye ni mzuri lakini mimi ni mzuri zaidi. Yes.
Amedai kuwa licha ya kumbeza kwenye upande wa tanki nikimaanisha pumzi, lakini amesema yeye haongei sana, ila tu amekuandalia kipigo cha zaidi ya kile kilichowakuta ndugu zako, akimaanisha Tamba na nani Itaba.
Yes of course, mdomo ni mali yake, ana uwezo wa kuongea chochote anachotaka yeye kuongea. Lakini kiufupi mimi najijua ni professional boxer. Yeah, natoka hapa na kwenda Ulaya kupigana na watu nisiowafahamu, hata video zao siziangalii. Na ni watu professional kabisa. Ila kazi yangu wanaijua. So sitaki kusema mimi atanipiga kama nani, yeye aseme atanipiga kama nani, yeye aseme atanipiga kama nani, lakini nadhani jaji mkuu itakuwa ni pembe nne zile pale. So tutajua siku ya tarehe 21.
Unawaambia nini Watanzania kuelekea hiyo Idi Pili tarehe 21 kwenye mtoko wa Panchi kwa Heshima?
Okay, kifupi wa Tanzania katika mtoko wa Punch kwa Heshima tarehe 21 Idi Pili pale Kines. Mimi nawaandalia tu mwendelezo wa series yangu, series ya mkoa mkoa kwa mkoa ambao sasa tumeshatoka Arusha, sasa hizi tuko Mbeya. I think tukimaliza Mbeya tutatangazia kituo kinachofuata. Tegemeeni mchezo mzuri. Mimi ni bondia Pius Mpenda, bado nina uchu wa mafanikio, bado ninahitaji madaraka. Mimi bado niko chini sana. Mimi sipo katika kulinda brand, lakini nipo katika kufanya kazi. Mimi ni bondia ninayefanya kazi. So mdogo wangu kiufupi ajiandae. Yeye asiongee, mimi nadhani kashawishiwa. So ile kashawishiwa ile ndio mbaya. Yaani kushawishiwa ndio mbaya. Nitahakikisha niseme tu kweli. Nitahakikisha nampiga na namnunulia kachalamila kakutembelea.
Shukrani.
Asante.